Gilly Bonny Online TV.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Tumia kiti chako cha baraza la vyama vya siasa.
Na sasa kwamba hayo si mazuri.
Kule kwenye vyama vya siasa mnakaa mnajadili mambo yenu na hali inakuwaje? Mnavutana na mnafikia mwafaka kama inakuwaje kwenye vikao?
Hapana. Vikao vya baraza la vyama vya siasa vinaongozwa na kamati ya uongozi.
Naam.
Kamati ya uongozi ina chakata ya kuyapeleka kwenye baraza. Kamati ya uongozi ya baraza langu imekutana zaidi ya mara mbili, tukachakata, tukawa na agenda za kupeleka. Toka mwezi wa 6, mwezi wa 7 na mwaka jana mpaka leo baraza hatujakutana. Tutachakata vipi tutengeneze umoja, tukosoane, tuimarishane, ili na mamlaka ya serikali ije iseme kwamba jama, haya ni kinyume na maadili. Sasa tunanyoshiana vidole na matokeo yake vyama vya siasa vinakuja na kauli mbiu inayosema tukasemee wapi. Unakuta wengine na tangatanga wanakwenda kwa mabalozi, wanakwenda wapi? Kwa sababu chombo chao cha kuzungumzia hakipo. Kipo tu kwa jina, lakini kwa vitendo hakipo. Na Rais Magufuli anapenda baraza la vyama vya siasa, kaniuliza mimi hilo nitamtetea. Lakini wapishi ni wengine. Kuna mifumo ya watu ambao wanapaswa kuwa pakuaji na watekelezaji, wapishi wa kupika na kupakua yanayozungumzwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akitoa jambo, wapishi ni serikali, wa taasisi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo mimi nasikitika sana kwamba mpaka sasa hatuna kikao cha tasnia siasa na taasisi za serikali na mamlaka mbalimbali ya kusema tunatekeleza vipi thamani ya mbiu ya Mheshimiwa Rais, tunu ya Mheshimiwa Rais, nadhiri ya Mheshimiwa Rais tunaiheshimisha vipi, ili tunapokwenda ndani ya uchaguzi kama alivyofanya tume ya uchaguzi twende pamoja, kukosoana na kuimarishana. Na baba wa taifa alituachia nadhiri inayosema tujisahihishe. Kwa hiyo mimi wasifikirie ninawasema, lakini palipo na ombwe tia ujazo.
Haya, John Magale Shibuda, mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa, lakini katibu mkuu wa chama cha siasa cha ADA TADEA. Tunazungumza mambo kuelekea katika uchaguzi mkuu hapo baadaye mwaka huu. Kwa desturi tu uchaguzi mkuu hufanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10, lakini mwenye dhamana ya kutangaza tarehe ni Tume ya Uchaguzi, na ndio maana ukiona tunazungumza hapo baadaye kwa sababu bado tarehe rasmi haijatangazwa. Desturi tu inaonyesha Jumapili ya mwisho wa mwezi wa 10, lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye dhamana ya kutangaza tarehe kadhaa uchaguzi unafanyika. Mheshimiwa Shibuda, tumepita hapa katika changamoto kubwa ya ugonjwa wa corona. Misimamo ya Dr. John Pombe Magufuli ilivuka mipaka na dunia kujifunza mambo makubwa sana, kutuliza taharuki, lakini baadhi ya mambo aliyoyasimamia mataifa ya makubwa baadaye inabidi yaje yajifunze katika taifa Tanzania lililo dogo kwa mustakabali wao. Umekuwa kiongozi, hili wewe linakufunza nini hasa kama viongozi na unaongoza baraza la vyama vya siasa, mlijifunza nini kwenye haya?
Jambo la kwanza mimi naomba nipongeze. Wakati tunadai uhuru palikuwa na siku inaitwa Madaraka Day, na Zanzibar walikuwa na siku inaitwa Madaraka Day, mapinduzi, siku ya mapinduzi matukufu. Sasa mtu unayepewa madaraka ya kujisimamia, halafu ukawa ni mateka tegemezi wa kuamriwa na mtu ambaye hana machungu na wewe, kwa sababu mvaa viatu ndiye anajua maumivu ya vidole vyake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Magufuli ni mvaa viatu wa maslahi ya Watanzania, anajua machungu ya Watanzania. Kwa hiyo nampongeza pale aliposema ya kwamba hatusitishi, hatuahirishi na hatufungi jambo lolote. Pale alitambulisha ya kwamba huyu ni mvaa viatu anayejua maumivu ya Watanzania. Mnyonge mnyongeni, kaonyesha umaana wa uongozi wa kujitambua na umaana wa maamuzi ya kujitegemea kwa maslahi ya jamii na taifa. Kwa kweli ukitaka kuzungumza sana kuhusu Mheshimiwa Rais Magufuli kuhusu corona, nitakuzungumza, itabidi tuache mambo yote ya siasa ndio nimzungumze.
Turudi tuyatazame haya. Na tunapitia tu katika yale mambo ambayo kama baraza la vyama vya siasa mnayatazama na yakisimamiwa yanakuwa tunu hasa kwa wananchi, kwa sababu kiongozi anapopewa fursa asipoyatekeleza yale ambayo wananchi wanayataraji, moja kwa moja inakuwa ni amani kuvunjika, ama sivyo?
Sawa sawa. Mimi naomba tu kuambia Watanzania, amani tukiitunza Amani itatutunza. Amani tukiitunza na yenyewe itatutunza. Kwa hiyo kila mmoja ni mpishi wa kuhakikisha usalama wa amani, na mtu yeyote asijifikiria na hati binafsi ya kwamba yeye ndio amani ya Tanzania, umoja wa Watanzania, ulinzi wa Watanzania ni macho ya Watanzania, akili za Watanzania, masikio ya Watanzania. Na ndio maana tunasema hata watu viarifu kwenye vyombo vya dola wanapaswa kuwa na ubora wa viwango vya ufahamu wa kupeleka werevu katika vyombo vya dola. Wanapaswa kuwa na viwango bora vya ufahamu wa kupeleka werevu katika vyombo vya dola. Unapeleka mambo ya kwamba watu wanasema. Ukipewa basi ukawaleta wale watu unasema samahani, alikuwa ni mawazo yangu. Kwa hiyo tuna changamoto za watu kujua wasioyajua na kujifanya mahodari wa kwenda kusema majambo ambako si.
Hapo Mheshimiwa Shibuda, tuzungumze vizuri.
Ndio.
Wapo baadhi ya wanasiasa wamekuwa wengi wakifika kwenye mimbari na kuzungumza maswala ambayo mengine bila kuwa na ukweli, na mengine yanaweza kuwa ya kulenga taharuki pale ambapo atakapobanwa kusema kwamba haya yalikuweje, lete ushahidi, imekuwa ni changamoto. Tunapaswa tujifunze siasa za namna gani, hasa kwa wanasiasa ambao wananchi wanawategemea na wanawasikiliza? Kwa namna gani kweli ni jambo la muhimu kwa wanasiasa?
Katika siasa, mtu mwenye macho salama na mtu mwenye akili ya afya salama hulaumiwa akimwachia gari la abiria mtu mlemavu wa macho, mlemavu wa akili. Msemo huo naomba Watanzania wauelewe na urejea tena. Katika siasa, mtu mwenye macho salama na mtu mwenye akili za afya salama hulaumiwa akimwachia gari mtu mwenye ulemavu wa upofu wa macho na ni mtu mwenye ulemavu wa upofu wa akili, kwa huyu mtu mlemavu sasa apewe gari aliendeshe au awe kinara wa kuongoza timu ya maendeleo. Kwa hiyo wako watu ambao wanajitambulisha ubongo wao na afya mgogoro, kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kwenda kusimama katika hadhara na kutukana. Mimi sijawahi kumtukana mtu katika kampeni zangu, sijawahi kusimama na mnyoshea mtu, bali huenda kutongoza jamii na kuishawishi inipe ridhaa, inipigie kura kwa kuwapa matumaini na kuwaeleza nitatekeleza vipi matumaini yale, na nitatumia mbinu zipi, na vitakuwa na viwango bora vipi, na kwamba huyu mshindani wangu ni hafifu. Wanasema junun funun. Wewe unaelewa nadhani.
Naam, tunaelekea sasa mwisho wa mwaka na ni msimu wa uchaguzi. Una umri wa miaka 70 sasa, mtu mzima wa kutosha tu, na umeliona taifa linakoelekea. Nini nasaha zako kwa Watanzania, vyama vya siasa, katika kuhakikisha kwamba siasa hizi zitapita, zitaiacha Tanzania ikiwa imara zaidi?
Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kuvitakia heri vyama vyote vya siasa. Moja, kwanza natambua kwamba katika kipindi hiki kila chama cha kisiasa, kama ilivyo msimu wa timu ya mpira wa kusajili wachezaji wapya, kila chama kinajitahidi kusajili. Na kwa hiyo hata mtu aliyetoka Chadema akaenda CCM ni haki yake, lakini ukienda kule ukawekwa benchi pia usilalamike, kwa sababu unaweza kukuta kule watu wanachacharika wanakuwa mastaa kuliko wewe uliyekuja. Mimi natambua vyama mtambuka vipo katika hali ya siri siri za kusajili washenga wa kisiasa, washenga wa kushika hisia za watu waitwao wana vipaji na wana vipawa vya sifa vya kuwatengenezea ushawishi. Kwa hiyo kila chama kinajitahidi kuwa na washawishi rafiki wa kugusa hisia na kukonga mioyo ya wanajamii. Nawatakia heri kila chama, watafute watu kwa siri siri au kwa uwazi, ni juu yao. Kila uchaguzi una wanajamii wa sifa za kuaminika na siri za wanajamii. Kuna watu wana vipawa, wana vipaji vya kuaminika, na hata ukitaka kuona unatafuta mshenga ambaye ana kipaji cha kuaminika na ana sifa za kuaminika. Kwa hiyo vyama vyote hivi sasa najua vinashindana, wanatafuta sifa sawa za kuhakikisha kwamba fulani atakuwa na turufu ya kumpiku. Lakini tusisahau kwamba katika siasa kuna michwa. Mchwa unapotafuna nguzo ya mlango utafuna kimya kimya. Kwa hiyo wanasiasa wajihadhari sana na watu waongo. Natoa tahadhari kwa vyama vyote. Epukeni kupendwa na masikio ya watu wasikilizaji, na ni wana wingi wa chereko chereko na mavazi ya tabasamu bandia ziitwazo mtimizie atakacho kusikia, lakini hupati ridhaa ya nafsi yake. Kwa hiyo napenda kuwatahadharisha, watahadhari na watahadharisha vyama vyote Waepuke sana hizi chereko chereko za tabasamu bandia, wakihisi ya kwamba wana mashiko ya hisia za wale. Kuna watu wanasema mwambie anachotaka kusikia, kilele kilingeni, kilele kilingeni, siku ya kupiga kura. Kwa hiyo sasa kila chama nakitakia heri katika utengenezaji wa mfumo wa ukamataji hisia za umma na ukamataji wa hisia za viongozi washawishi wa maamuzi ya jamii wa mila za Watanzania. Vile vile kila chama nakitakia heri katika ukuzaji kura za ushindi. Kila chama nakitakia heri katika ukuzaji wa kura za ushindi, lakini ziwe kura za kishindo za kupatikana kwa njia za halali, za ushawishi, sio kwa kufarakanisha jamii. Na kila chama nakitakia heri ikiwe na ngao kinga kwa maono rafiki ya wapiga kura, yatakayogawia yatakuwa ni gawio la kura kutoka za gawio kwa kila chama. Maana wananchi ndio gawio la kura kwa kila chama. Kwa hiyo tusigombane. Kila chama na umma wa Tanzania mtambue kwamba amani tukiitunza itatutunza. Na kukamilika kwa uchaguzi tuwe kama Yanga na Simba. Timu moja ikifungwa goli la ushindi, timu iliyofungwa hushikana mkono na timu iliyoifunga, kwa sababu kuvunjika kwa jembe si mwisho wa uhunzi. Vile vile napenda kusema kwamba wapiga kura kumbukeni, wapiga kura kumbukeni, kumbukeni kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi na ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa na choo ya kutosema asante kwa mema ya binadamu mwenzako. Naomba kusisitiza hili. Wapiga kura kumbukeni kwa Mwenyezi Mungu ni dhambi na ni kufuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa na choo ya kutosema asante kwa mema ya binadamu mwenzako.
Unamaanisha nini kauli hiyo?
Mcheza ngoma hutunzwa, na kama unasema baniani mbaya kiatu chake ni dawa, basi mpe asante yake kwa dawa aliyokupatia ikatibia mwanao hakufa. Kwa kuwa kila mtu hulipwa stahiki yake ya thamani ya tija ya kazi yake. Hivyo wananchi, kumbukeni, huwezi kukabidhi gari la abiria kwa mlemavu wa macho na mlemavu wa akili. Serikali inapaswa kukabidhiwa kwa nahodha au kwa dereva ambaye ana utimamu wa akili. Na kila jimbo, kila kata, hakikisheni mnakabidhi kiti cha ubunge kwa mtu ambaye ana macho na ana akili ya uona mbali. Narejea tena, ni dhambi kumnyima mtu haki yake ya sifa zake, na ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu ukitoa asante kwa mtu aliyetenda mema. Wananchi, ogopeni kelele za ubongo mfu za watu wa kujua wasioyajua. Hakuna mjuzi zaidi ya Mwenyezi Mungu anayejua kwamba mja huyu nimekuleteni kwa ajili ya ukombozi gani. Amin.
Naam, hizo zilikuwa ni nasaha kwa vyama vya siasa na Watanzania kwa ujumla kuelekea uchaguzi ambao unataraji kufanyika baadaye mwaka huu. Jambo moja ambalo la mwisho si kwa umuhimu ni kwa namna gani hoja na mipango ya siasa za Tanzania zibakie kuwa za Watanzania wenyewe, kwa sababu wako wengine wanaweza kupenyeza mambo yao kutoka mataifa ya magharibi na mataifa mengine ambayo hayafurahi sana kuona nchi zinazoendelea zikiwemo za Afrika zinafanya chaguzi zake na mambo yake yanakwenda.
Jambo la kwanza kabisa kuliokoa taifa la Tanzania ni lazima tuwe na elimu ya uraia. Ombwe la elimu ya uraia ni sawasawa na shehe ambaye ana ombwe la elimu ya madrasa, au sawasawa na askofu mwenye ombwe la elimu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Huwezi ukawa na taifa ambalo lina mshikamano kwenye Biblia kama Wakristo hawezi kushikamana na Biblia kama hawana mafunzo. Waislamu hawezi kushikamana. Suni, naweza kasema Suni na Shia wote ni Waislamu, lakini wanakutana kwenye msahafu. Wakristo madhehebu mbalimbali wanakutana kwenye Biblia, na vyama vyote vya siasa tushindane, lakini ya makutano yetu yawe kwenye nadhiri za waasisi wa taifa letu, kwamba tunahitaji siasa. Siasa ni kujitegemea. Siasa bora na uongozi bora ni kwa taifa kulihuruisha lisiwe mateka wa kifikra. Kwa hiyo na wanasiasa tuepuke kuwa mateka wa kifikra wa kutumika, kuwa makuadi, kuwa mawakala wa watu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.